Imeimarika sana, lakini niseme tu ya kwamba utakuwa ni mchezo mgumu na sisi kama Simba tunahitaji kushinda mchezo huo ili kutengeneza winning mentality kuelekea mechi yetu dhidi ya Yanga ya nusu finali, sababu huo ndio utakuwa mchezo wa mwisho kuelekea mchezo wa nusu finali. Kwa hiyo ukishinda kuna confidence unaipata kwa wachezaji wako, ukishinda kuna morale unatengeneza kwenye timu yako, lakini vile vile kuna morale unaitengeneza kwa mashabiki wako. Kwa hiyo tunahitaji kuingia kwenye mchezo huo tukiwa tuko full confidence, na confidence unaipata kwa kumfunga Geita Gold FC, japo haitokuwa rahisi.
John Raphael Bocco anafunga tena mechi kwenye mechi nyingine goli lake la tatu. Unazungumziaje performance yake so far kwa mechi ambazo amezicheza?
Mechi zimebaki ngapi mpaka sasa kwenye ligi kuu?
Mechi sita.
Mechi sita, magoli sita na haya matatu goli tisa. John Raphael Bocco Adebayor.
Magoli Magoli tisa.
Magoli tisa. Sita jumlisha tatu.
Sita umechukua wapi tena?
Eh?
Kwenye mechi ambazo zimebaki.
Ya mechi ambazo zimesalia kampeni ya Bocco ni mechi bao ya, na hicho ndicho ambacho anakifanya. Kwa hiyo ameshafanya huko mechi mbili zilizopita, amefanya na leo kafunga nyumbani kwao. Hakuna wasiwasi ambazo zimesalia, insha Allah akiendelea kuwa timamu atafunga. Sisi kama Simba hatuna mashaka hata kidogo na uwezo wa nahodha wetu John Bocco. Ni aina ya washambuliaji ambaye hajawahi kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ana uwezo mkubwa, ana composure kubwa, ana experience kubwa, ana uwezo wa kumfunga kipa wa aina yoyote yule. Kwa hiyo ameshafunga mabao matatu na zimesalia mechi sita, sita jumlisha tatu tisa, na inaweza kuwa zaidi ya hapo, tuseme insha Allah.
Hamna trick kweli? Cha mwisho kabisa, mchezaji wako bora kwa mechi ya leo ni nani?
Wote wa Simba Sports Club pamoja na mashabiki wenyewe.
Ahmed, swali la mwisho ni hili. Baadhi ya mashabiki wa Simba walisema kukutana siku na Ahmed muulize hili swali. John Raphael Bocco akiwa fit kwa 100% na Fiston Mayele akiwa fit kwa 100%, unadhani nani anaweza akafikia goli 20 katika msimu?
Hilo linajibika kwa takwimu rahisi tu. Bocco ameshafunga sana huko nyuma. Huyo mwingine ambaye umemtaja ndo kwanza anachechemea na ngapi sijui 12. Kwa hiyo huwezi kulinganisha mbingu na ardhi. John Bocco hana wa kulinganishwa naye hapa Tanzania. John Bocco hana wa kufanana naye hapa Tanzania. John Raphael Bocco Adebayor akiwa fiti, achana na 100%. John Bocco akiwa fiti kwa 30% tu anaweza kufunga magoli 20 kwenda mbele.
Thank you.
Shukrani sana.
Asante.